Tangu nizaliwe sijawahi kuona bendera ya taifa lolote imewekwa kama kapeti ya kutembelea kwenye hafla mbalimbali na kwenye mpira wa miguu kama ilivyo kwa mataifa. Logo ni utambulisho. Logo ni kama bendera ya taifa, hivyo inapaswa kuheshimika. Bahati mbaya, katika kizazi nilichopo nimeshuhudia nembo ya klabu kongwe zaidi Tanzania ikikanyagwa, imewekwa kama jukwaa la kutembelea. Sijui waliwaza nini wakati wachezaji wa vilabu vikubwa duniani wakiwekwa katika mazingira ya kuheshimu nembo za vilabu vyao na vingine, huku wachezaji wa Yanga wanafundishwa kukanyaga logo ya klabu yao. Kwangu mimi tukio hili la kuifanya logo kama sehemu ya mapambo ya kukanyagia ni kuikosea heshima Yanga. Ukiacha rangi, logo ndio utambulisho wenye nguvu zaidi kwa klabu. Kuheshimu logo ya timu ni jambo la msingi katika michezo, hasa katika mpira wa miguu, ambapo logo sio tu alama ya timu bali ni ishara ya utambulisho, historia, maadili na uhusiano wa kihisia na wafuasi. Wachezaji wanatakiwa kuiheshimu logo ya timu yao bila kuikanyaga ovyo wakipita, kwa sababu nyingi za kitamaduni, kijamii na kitaaluma. Hapa kuna maelezo ya kina kuhusu umuhimu wa hili na jinsi wachezaji wanavyoweza kuhakikisha wanaiheshimu. Moja, utambulisho na historia ya timu. Logo ya timu ni zaidi ya alama ya kuonekana. Inabeba historia ya klabu, mafanikio yake na changamoto zilizopitia. Kwa mfano, timu kama Simba, Yanga au klabu za kimataifa kama Manchester United na Barcelona zina logo zinazohusishwa na miaka ya ushindi, wafuasi waaminifu na hadithi za kipekee. Kukanyaga logo kunaweza kuonekana kama kutokuwa na heshima kwa urithi huu na juhudi za wachezaji wa zamani ambao waliijenga timu. Mbili, heshima kwa mashabiki. Mashabiki wengi wana uhusiano wa kihisia na timu zao na logo ni ishara ya upendo wao kwa klabu. Wachezaji wanaokanyaga logo, iwe kwa kukosa tahadhari au kwa makusudi, wanaweza kuonekana kama wanawadharau mashabiki wanaowapa sapoti ya kila siku. Hii inaweza kusababisha hisia za chuki au kukatishwa tamaa miongoni mwa wafuasi, hasa katika mazingira ya media za kijamii ambapo vitendo kama hivyo vinaweza kuenea haraka. Tatu, maadili ya michezo. Michezo ina kanuni za maadili zinazolenga kukuza heshima, umoja na nidhamu. Kukanyaga logo kunaweza kuchukuliwa kama kitendo cha dharau, sawa na kutoheshimu bendera ya taifa au jezi ya timu. Wachezaji wanatarajiwa kuonyesha tabia za kiwango cha juu, kwani wao ni wawakilishi wa timu yao kwenye viwanja na nje ya viwanja. Bonus nne. Mifano kwa wachezaji wapya na vizazi vijavyo. Wachezaji wa timu za juu mara nyingi ni vielezo kwa wachezaji wachanga wanaotamani kufuata nyayo zao. Kuonyesha heshima kwa logo ya timu husaidia kuwafundisha wachezaji wapya umuhimu wa maadili na kumudu jukumu la kuwa sehemu ya klabu. Hii inasaidia kujenga utamaduni wa heshima ndani ya timu na jamii ya michezo kwa ujumla. Hapa kuna maelezo ya kina kuhusu umuhimu wa hili na jinsi wachezaji wanavyoweza kuhakikisha wanaiheshimu. Benesi tano, athari za kitaaluma. Katika ulimwengu wa michezo wa leo, ambapo wachezaji wanazingatiwa kwa karibu na media na wafadhali, kitendo cha kukanyaga logo kunaweza kuathiri sharifa ya mchezaji au timu. Wafadhali, ambao mara nyingi logo zao huonekana pamoja na logo ya timu, wanaweza kuona hili kama ukosefu wa uzito na hivyo kuathiri kandarasi za udhamini au nafasi za wachezaji katika timu. Katika muktadha wa Afrika Mashariki, hasa Tanzania, ambapo timu kama Simba na Yanga zina wafuasi wengi, logo za timu zina maana ya kina zaidi. Mashabiki wanaona timu zao kama sehemu ya utambulishi wao wa kijamii na kitamaduni. Hivyo, wachezaji wanapaswa kuwa na tahadhari zaidi katika maeneo haya, kwani vitendo vyao vinaweza kuathiri hisia za jamii nzima. Kuheshimu logo ya timu sio tu suala la adabu, bali ni jukumu la wachezaji kama wawakilishi wa klabu yao. Kupitia tahadhari, elimu na kufuata maadili ya michezo, wachezaji wanaweza kuhakikisha wanaiheshimu logo ya timu yao na kuepuka vitendo vinavyoweza kuonekana kama ovyo.
Hii sio tu kuimarisha umoja na heshima ndani ya timu, bali pia inasaidia kujenga uhusiano thabiti na wafuasi, wafadhili na jamii kwa ujumla.